Ninaye mrembo mbele ya kamera hapa nipige naye story. Tunajua kwamba sasa hivi kitu ambacho kinazungumziwa sana ni Harmonize na Kajala. Mrembo, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naam, mrembo kwelikweli, umependeza, si utani.
Asante.
Niambie.
Poa.
Nini kimekufanya wewe mrembo kiasi hicho? Nini siri ya mafanikio yako?
Hamna, kawaida tu. Mungu ndo kapenda niwe hivi.
Mungu kapenda shemeji ikiwa anatunza sana.
Hamna, ni mwenyewe jinsi ninavyojiweka.
Unajiweka wewe au unakuweka shemeji?
Najiweka tu mwenyewe.
Hatari. Bwana, kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni ambayo yanahusu baada ya Harmonize kumvisha pete bidada Kajala. Watu wanaongea vitu vingi sana. Mimi nataka kusikia kwa upande wako ukiwa kama shabiki ambao unawafuatilia watu, unawatazama, lakini pia unasikiliza vile vitu ambavyo huwa anavifanya kwa mitandao ya kijamii na unaviona. Wewe una kitu gani cha kutoa comment yako hapo?
Na hiyo ameendana au unaonaje?
Wameenda. Kwa tunasema Harmonize ni mdogo. Harmonize sasa hivi ana miaka 27, 28 hivi. Kajala anakimbilia miaka 40.
Hamna, ni skendo tu. Mbona mtume wetu kamuoa mke wake akiwa akamzidi umri na mtume wetu ni mdogo.
Nani wewe?
Mtume wetu ni mdogo na mke alikuwa mkubwa, mbona alimuoa?
Wewe unasema wewe pia unatamani mtu mkubwa ambaye amekuzidi miaka mingi mingi.
Ni muhimu tusi sexy tu tuoane basi.
Una miaka mingapi?
Mpaka tarehe 16 mwezi wa 12 natimiza miaka 21 kamili.
Unaingiza miaka 21. Wewe umezaliwa mwaka 90 na ngapi? 99.
2001.
Umezaliwa 2001. Bwana Sultan. Kwa hiyo wewe unatamani upate mwanaume ambaye amekuzidi miaka mingapi?
Mimi awe hata awe 30, awe 40.
Yaani mwanaume awe amekuzidi miaka 30.
Anizidi kitu miaka kama 21, anizidi hata miaka 9, sawa tu.
Kwa hiyo unataka mwanaume mwenye miaka 30,
31. Akiwa hata kama 27, 26, sio mbaya.
27, 26. Ah, kweli? Watu wanasema kwamba Harmonize amebugi kwenda kwa Kajala kutokana na Kajala tayari age imeshakata, afu kashafanya mambo mengi sana. Lakini dada yetu unasema kwamba Harmonize mbona kama yuko sawa hivi. Kweli jamani, kweli?
Amna, kwa mimi naona ipo sawa kwa sababu mapenzi yachaguliwe mtu. Hata kama inatokea, hata kama labda wewe umempata mtu umemlizia, hata mamako akisema ule ni mkubwa usimoe. Hapana, mwenyewe ushamlizia kwa sababu ni sahihi kwako.
Wewe ushaye kukatazwa na mzazi wako labda usiwe na mtu fulani ni mkubwa kwako?
Hapana, hawezi niingilia kwa sababu wazazi wa kibao tunaona mtaani mtu ni mkubwa anatembea na mvulana mdogo. Kwa hiyo inakuwa ni maamuzi ya mtu.
Ushaye kutoka na mtu ambaye amekuzidi miaka mingapi hasa? Yaani umri gani amekuzidi?
Miaka 9, anizidi miaka 4 5, zaidi hapo
Uje kupata mtu mwenye miaka 40,
hapana, sijawahi.
30,
30, sijawahi 30.
28?
28 kurudi chini.
Na hujaogopa?
Amna, sasa si nimevutiwa naye, naye kavutiwa na mimi. Alafu mapenzi sio kubwa ujue. Mapenzi kuleziana. Yeah.
Lakini wewe mdogo sana, miaka 21.
Inakutolea tena mfano narudi tena upya. Mtume wetu ni mdogo, lakini kamuoa mwanamke mkubwa, kamzidi sana umri. Lakini kamuoa. Kwa hiyo ina maana mapenzi kuliziana tu. Unaweza kuwa kijana mdogo, ukakuta kijana msichana labda kama mdogo, akaa kawaida sana, lakini Kajala kama mkubwa akawa mzuri kwa Harmonize. Kwa hiyo ni sahihi tu kwake Harmonize.
Sahihi. Wewe unalingana na Paula.
Yeah.
Unalingana umri.
Tunalingana ndo miaka hiyo ndio hiyo hiyo.
Kwa mfano sasa wewe ungekuwa ni kama Paula kwa mama, ungekuwa sasa mama yako ndio Kajala, afu ndio ana Harmonize ndio vile tena. Alafu kipindi cha nyuma Harmonize alijaribu kukutaka wewe Paula ambaye ndio wewe. Wewe ungemwambia nini mama yako?
Ningekuwa sina cha kumwambia kwa sababu wazazi wa kufikia ndio jinsi walivyo wote. Hata sisi mtaani tunavyoishi ni hivyo hivyo. Unakuta baba anakutaka mwanae. Hivyo sema Harmonize alichokosea kwamba kaingia kwenye maswala tu alipomchafua tu kwenye magrupu ndo kaja Paulo alipokosea. Lakini amna, ni mapenzi tu. Paulo atasema nini na mama yake ashapenda.
Mapenzi tu.
Lakini Harmonize alimuonyesha kabisa nani.
Sio sababu. Kwa sababu ni wa, yani inakudia tena. Hata Uswahilini ni hapo mambo kama hayo. Unakuta mtu ana dada yake anatoka na shemeji yake, mtu ana shemeji yake anatoka na dada yake, na watu wanaishi kama kawaida. Kwa ni hapo tu, hata mtaani kwetu ni hapo tunapoishi.
Wewe kwa mfano, labda nikuulize kwa upande wako, wewe ulishawahi kufuatwa na mtu ambaye unahisi kabisa huyu ni baba?
Yaani sana. Yaani hata anapoishi nyumba ya pili kuna mtu anani approach kila siku. Na ni mkubwa kabisa. Ni mkubwa na anafanya kazi ya maana na anaheshimika hapa mtaani, lakini kila siku ananifuata. Oh, mimi nitakubadilisha maisha, nitakufanya hivi. Hivyo yani kwa vitu ananilagai tu basi. Na ni mkubwa sana. Yaani mamangu anamuita baba.
Ana umri gani?
Yaani yule anaweza kupata miaka kuna 50 hata na kwa sababu mamangu kama angeli hai asema yuko hata na miaka 54. Kwa yule baba hata kuna 60 anaweza kafika. Sababu unajua tena hela tena. Hata kuna 60 na anafika, kimbona mimi ananitongoza.
Wewe unaona kitu gani kimemvutia huyo mzee kwako?
Sababu ni tamaa tu, ni matamanio tu kama unavyoona Harmonize alivyovutiwa na Paula na ndo ilivyo. Ni matamanio tu.
Hauna kitu yani, kaona kuna kitu special, sababu wazee wanasikiaga habari mtaani, ah, mtoto ule ana hatari, ana balaa yule.
Amna, tamaa tu. Ni tamaa tu, hakuna kitu kingine zaidi ya tamaa. Ni tamaa tu.
Lakini wewe unavyoangalia, unavyochunguza haya mahusiano ya Harmonize na Kajala, unaona kuna muendelezo wote mbele?
Kwa kweli mimi sijui. Kwa kweli mimi sijui, lakini Mungu awafikishe mbali kwa kweli. Kwa mimi jinsi ninavyoona wameendana. Umri ni namba tu.
Naweza kazaa naye yule.
Anazaa naye. Anazaa naye.
Unaona kama Harmonize alihitajika kuwa na binti mdogo kama wewe, miaka 21.
No. Asa ni mapendekezo yake mwenyewe. Au ni mapendekezo yake yeye mwenyewe.
Wewe humpendi Harmonize? Harmonize humpendi
Mimi nampenda kama shabiki yangu.
kama shabiki yako? Iwapo unaiona hii interview kupitia channel hii, Harmonize akatamani kutoka na wewe, utamwambiaje?
Nisamee endelee na mahusiano yake kwa sababu ananivutia.
Aendelee mahusiano yake?
Sababu ananivutia.
Aendelee na mahusiano kwa sababu
Yananivutia mahusiano yake, nimeyapenda ni kiufupi.
acha mahusiano.
Yani kama yani naona kama Kajala ndugu yangu, yani nimependa wawe wote. Kwa hiyo asimcheat.
Tunaona mbwembwe nyingi, mara wanaenda gym wote, mara hivi watu wanakuambia wataachana tu wale.
Amna, ujue mtu anapendana na mtu, huyu ataongea hiki, ataongea hiki, huyu ataongea hiki, lakini kila mtu anaangalia sehemu sahihi kwake ni wapi. Hiyo utaachana tu, ni Mungu akipenda, wataachana wenyewe akifika, kwa sababu wakati wanaanza likopo hivyo hivyo, wakaja pindi cha kati wakaachana. Kwa hiyo sisi wamerudiana ni mbombo hizo hizo. Kwa hiyo kwamba tufanye tuwazoee tu basi.
Nimekutana na comment moja watu wanakuambia kwani Kajala kampa nini Harmonize ambacho Harmonize kimemvuruga kiasi hichi? Hebu nije kwako, kwani mnawapa nini hawa vijana vijana wasanii wasanii ambavyo wanavurugwa kiasi hichi?
Amna, ujue ipo hivi. Kuna fika kipindi unakuta mwanamke mwingine ipo na mwanaume anakuwa mimi nikidate na mwanaume fulani nakuwa napata sana hela, au mimi nikiendelea tu mahusiano na mtu fulani nakuwa napata sana riski, na ndo narudi tena kwa Harmonize. Huenda akiwa na yule pale maisha yake yanamnyokea, huenda akiwa na yule anajisi ni faraja, huenda akiwa na yule wazazi wake wanampenda. Kwa hiyo ni vipo ambavyo wanavutiwa ukiachana na uzuri. Uzuri ni wapo wanawake wengi sana ni wazuri. Hata uzuri sana ni mzuri, uko Kajala uko ni mzuri, lakini kwamba huwezi jua yupo naye kwa malengo gani. Huenda akiwa naye anapata riziki, huenda akiwa naye kuna vitu ambavyo anakuwa na furahi akiwa na Kajala, lakini sio uzuri, kwa sababu ni uzuri, wanawake wengi ni wazuri.
Kumbe tuseme mwanamke anaweza akadeti na mwanaume afu kesho yake akapata hela nyingi sana.
Hiyo ni ipo, hata sisi wanawake ni ipo, hadi sisi hapa wanawake. Unaweza ukadeti na Juma ukaona akupi pesa. Leo na kesho kutwa ukadeti kaleo ukadeti bana Zuberi, ukaona anakupa sana pesa. Ukaona mbona mimi bora nibaki tu na huyu huyu.
Kwani shida ni kwamba anakupa pesa au unapata michongo ya pesa?
Unapata michongo ya pesa, kazi, baadhi ya vitu kibao unakuwa unapata. Yeah.
Wewe ushawahi kudate na mtu afu kesho yake ukashangaa nimepiga simu ya hela nyingi.
Yaani hiyo ni ipo.
Eh?
Yaani hiyo ni ipo, hata boy ambaye ile naye nikidate naye napata pesa.
Mtuje hapa kwamba hela hiyo unaipata vipi? Anakupa yeye au inakuwaje?
Yaani pesa yeye anaweza asikupe, wewe akakupa labda tu hela tu ya kula, lakini unajuta labda alo mimi naumwa, labda hata ndugu, jamaa, marafiki, labda ulikuwa na mishi ya kazi, unaenda kuangalia, unapata hela usumbufu ya nauli, kazini na watu wanakupenda mabosi. Yaani unakuta hivyo tu mtu akiwa na mtu.
Anaitwa nani jamaa? Anaitwa nani jamaa?
Jamaa.
Fundi?
Amna.
Kama mtaje, kama unampenda mtaje, kama unampenda?
Tuachane nayo. Amna, tuachane nayo.
Unampenda umpendi.
Tuachane nayo bwana. Tuachane nayo.
Lakini anakupa hela.
Yaani hata kama kawaida tu kama mpenzi.
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
Anafanya kazi bandari, lakini sikuchunguza sana jihusisha na nini sababu sikumjaji sana.
Lakini anatoa kama kawaida.
Anatoa kama kawaida.
Mnawavuruga sana vijana wa watu sasa hivi.
Amna, ni wao wenyewe.
Sasa watoto wa mtongani wapi, inasemekana kuna vitu mnawapa hawa vijana.
Amna, ni wao wenyewe.
Limbwata.
Amna, amna. Amna, ni wao wenyewe tu wanaangalia mtu sahihi kwao ni yupi, wanakuwa.
Ufundi mwingi.
Amna, ujue mtu anapokuwa na mtu unaweza ukawa ni vipi, lakini mtu akampenda mtu ambaye hana chochote. Narudi tena pale pale. Mwingine anakuwa na mtu kwa sababu ya kitu.
Anakuwa na mtu kwa sababu ya kitu. Kwa hiyo Harmonize yupo na Kajala kwa sababu ya kitu.
Kama tulivyosikia before. Kwa hiyo yule hawezi kumpenda tu ni bure. Nikizungumza uzuri, wanawake wengi sana wazuri, unajua? Kiacha tu na Kajala, ukizungumza yani wanawake ni wengi.